Nachotaka kukwambia hapa ni nini? Na leo niko kwenye blockchain, cryptocurrency, artificial intelligence. Nachotaka kukwambia hapa ni nini? Hii ni mentorship program. Nachotaka kukwambia, najua wengi wenu hapa ni vijana. Cheti chako cha kwanza ulichokipata sio cheti cha mwisho. Unaweza ukawa na vyeti vingi sana. Mwisho wa siku atatokea mtu ambaye hayupo kwamba amesoma IT, amesoma accounts na kadhalika. Hiyo ndo CV yangu. Naona pale kwanza nimeanza na kusema ninampenda Mungu. Hii ni mentorship program. Tutawaambia mambo mengi sana, lakini kama haujamweka Mungu kwanza, mambo yako yakikwama usitulaumu. Ninawaambia hivi kwa sababu ninajua ni kwa namna gani kwa kumtegemea Mungu amenifanya hivi nilivyo. Kwa hiyo mimi nilizaliwa born on the Bitcoin Pizza Day. Bitcoin kama ambavyo nitawaelezea baadaye, ingawaje inaweza ikawa kwa kifupi. Bitcoin ni mapinduzi, mabadiliko ya fedha duniani. Kwa hiyo muamala wa kwanza wa Bitcoin ulifanyika mwaka 2010 na ulinunua bidhaa ya pizza. Kwa hiyo tarehe 22 mwezi wa 5 duniani inaitwa Bitcoin Pizza Day, na ni siku ambayo mimi pia nilizaliwa. Kwa hiyo nimekuwa kwenye hizi Bitcoin Pizza Day, yani siku ya birthday zangu, nikipenda kuongelea kitu kama mapinduzi ya nne ya viwanda. Mapinduzi ya nne ya viwanda ni nini? Nikipata nafasi nitawaelezea. Mapinduzi ya nne ya viwanda na ajira Tanzania. Mtaenda kuona hapo mbele kwamba sasa hivi TRA wanakata kodi kwenye miamala ya cryptocurrency. Wataalamu wa kodi ya cryptocurrency wako wapi? Cryptocurrency vioni haifundishwi. Kwa hiyo kwenye hizi unataka kuniambia kitu? Okay. Kwa hiyo kwenye hizi events zangu za mapinduzi ya nne ya viwanda na ajira Tanzania, nakuwa naongelea vitu kama hivi kwamba kuna vitu wewe umefundishwa chuoni, lakini vitu kama artificial intelligence, vitu kama Bitcoin, wewe as a professional, as an accountant, as a tax consultant, vinakuhusu vipi? Tunaposema ajira hamna, je, upande huu ajira ziko wapi? Kwa hiyo mimi na experience ya cryptocurrency, huu ni mwaka wa 11, na certificate of digital currency kutoka University of Nicosia. Na tuko kwenye mentorship program. Ninachotaka kukuambia ni kwamba sawa, umemaliza, umepata degree yako ama utaenda kupata degree yako. Kuna shule nyingi sana online. Wewe kupata degree yako ya kwanza na cheti chako cha kwanza sio mwisho wa masomo. Na tunaangalia sana masters na PhD, hivyo vyote ni sawa. Lakini bado kuna program ya wiki moja, ya wiki mbili zinapatikana online. Udemy, Coursera, ziko nyingi, ingia soma zile. Kwa hiyo mimi na certificate ya digital currency ninaendelea, ukiingia utakuta kuna kitu kinaitwa FATF Academy, ninaendelea kule continuous learning, kila wakati napenda kujifunza, wakija na kozi mpya naingia naisoma. Mimi pia ni member wa committee inaitwa National Risk Assessment Committee, National Cryptocurrency Risk Assessment Committee, iko chini ya Financial Intelligence Unit. Kwa hiyo mimi ni one of the members. Na status ya cryptocurrency kwa nchi iko vipi? Tayari tumetoa draft report kwamba tuliassess risk ya cryptocurrency kwa nchi. Report iko kwa waziri wa fedha. Kwa hiyo tunasubiri muda wote, ikisha sainiwa mtaiona ile report. Ni mimi pia ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu vya kwangu peke yangu vitatu kuhusu Bitcoin, vya Mheshimiwa Rais nimeandika viwili. Nimeanza kwa kuwaambia kuhusu Mungu. Leo hii Sandra alisoma udaktari chuoni. Sandra amesoma IFM accounts. Blockchain najisomea mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona it was God purpose mimi niwe mtu fulani. Kwa hiyo wewe leo hii unaweza ukawa ni mhasibu au ni tax consultant, lakini je, Mungu amekuleta duniani wewe uje uwe nani? Kwa hiyo ndio maana napenda kusema pamoja na mentorship, Naomba hata na Mungu pia tumweke mbele. Mungu ana nafasi yake kwenye maisha yetu. Kwenye syllabus ya CPA tayari kuna blockchain, Bitcoin na cryptocurrency. Hiyo syllabus nilitengeneza mwaka 2019 na ilikuwa ni syllabus ya kwanza ya wahasibu Afrika. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa aliteka advantage ya kuwa serious na lile somo. Leo hii anaweza akawa ni mtu tofauti kabisa. Sasa hivi kuna new code of ethics za wahasibu duniani ambazo zimecover mambo ya artificial intelligence. Mimi mfano ni auditor. One of the code of ethics ya auditor ni confidentiality of information, kwamba mimi sitakiwi kwenda kumkagua mteja alafu nikaanza kuexpose taarifa za taasisi yake. Ethical ile haiko sawa. Sasa ujio wa artificial intelligence, kuna yule mtu anaye develop hiyo system ya artificial intelligence anapewa data za taasisi. Zile information za yule mteja zitakapo leak nje, je, alaumiwe auditor ama tutailaumu ile system ama developer? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya challenges zilizoletwa na teknolojia ambazo zililazimu ile code of ethics itolewe mpya ambayo pia inacover eneo la technology. Kwa hiyo nilifanikiwa kushirikishwa kwenye kudevelop zile code of ethics za wahasibu. Walihitaji wahasibu 10 kutoka Afrika. Nilikuwa mhasibu peke yangu. Alikuwepo na mtu wa IT kutoka Uganda anaitwa Noah, na alikuwepo Professor Monica kutoka South Africa. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia ni nini? Tunapoongelea hizi teknolojia za mapinduzi ya nne ya viwanda, artificial intelligence, blockchain, internet of things, ziko nyingi. Tafuta nafasi yako. Add value kwako kwa kujifunza vitu vipya. Tunasema sawa kuna curriculum, lakini kwa bahati mbaya curriculum zile zinabadilika kwa, I mean, environment au mazingira ya kazi au mazingira ya nje yanabadilika kwa kasi sana, afu curriculum ni zile zile. Kwa hiyo sasa kama wewe umekaa tu na curriculum, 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 at the end of the day ukienda kazini, ukienda kwenye ajira, unaambiwa artificial intelligence ndio inafanya kazi ambayo wewe umesomea. Kwa hiyo ni lazima uweze kujua ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa ajira. Naendelea kuwapongeza nyie ambao mmekuja hapa, kwa sababu kuna wengine hawajaja wakidhani wanapoteza muda wao. Tukija kwenye artificial intelligence, namshukuru Mungu kulikuwa kuna kama discussion, kuna watu walifanya audit of artificial intelligence wa Norway. Tukakaribishwa watu wa National Audit Offices za nchi zaidi ya 10. Sisi tulichokuwa tunatakiwa kufanya ni kuwauliza maswali wale waliofanya hizo audit of artificial intelligence, lakini pia na kuonyesha contribution ya kwetu ya mawazo. Zawadi ilikuwa moja tu kwenye hiyo discussion, na nilivyoambiwa tu kuna zawadi nikawaambia mpaka wafanyakazi wenzangu, hiyo zawadi naichukua mimi. Na ninamshukuru Mungu, hiyo zawadi moja niliichukua mimi. Ninachotaka kuambia ni nini? Mimi sipendi sana mtu ajidharau. Hivyo ulivyo ndio wewe na usijidharau. You can do wonders na watu wakashangaa. Sisi wengi tumekuwa na kawaida ya kujidharau na kujiona hatujui. Lakini mimi ninachotaka kukwambia, just build your confidence, alafu nataka nikwambie wewe kuna kitu unakijua ambacho jamii, dunia wanakihitaji. Kwa hiyo be you. Ukimjua Mungu atakuexposia mambo yote hayo. Nimeshasema mimi nilikuwa daktari wa binadamu, na kwa sababu nimeacha kupractice naweza nikasema mimi sasa hivi najiita daktari wa zamu. Kwa nini daktari wa zamu? Ikitokea emergency hapa, mimi natupa mic huko na deal na emergency. Nyie nawaacha. Kwa hiyo ina maana kwa wakati huu mimi ndo daktari wa zamu hapa. Mimi niko kwenye social media zote, Instagram, Twitter, LinkedIn zote. Zama hizi za ajira, kuna baadhi ya nafasi za kazi unatafuta. Mojawapo ya mahitaji ni kwamba tunaomba link zako za social media. Kitendo tu cha wewe kwamba sina link ya social media, ile kazi umeshaikosa. Sawa, unayo link ya social media, una post nini? Kwa hiyo kile unachopost kinaweza kikakusababishia ukapata kazi ama ukakosa kazi. Inaitwa digital footprints.
Tukitoka hapa kwenye mkutano, mimi nitarusha picha zangu LinkedIn, nitarusha kote Facebook, wapi. Kinachotokea ni nini? Unaanza kutafutwa na mataifa mbalimbali, unaanza kutafutwa na taasisi mbalimbali. Sandra, tunaomba tukutane na wewe. Sandra, tunaomba tukutane na wewe. Hao watu mimi sikujua kama wananihitaji, lakini nilivyorusha picha, nilivyorusha chochote social media, wanaona Sandra anaongea nini, wanajua kichwani kwa Sandra kuna nini. Unaweza ukaandika CV ukajisifia sana, but that is not you. Ile umejisifia. Who are you? Tutaiona kwenye digital footprints. Unajua kwenye ulimwengu wa digital unachokiandika ni unacho feel yani. Kwa hiyo that is you. Kwa hiyo kama wewe una feel kila siku huko kwenye mziki unaturushia, tutaona kwamba okay, kwa hiyo huyu kumbe hatafanya kazi. Kazi zake anachowaza ni mziki. Hatujasema usiende mziki, lakini siku hizi what you post on your social media is your digital CV. Na watu wanazitumia sana hizo digital CV zako unazorusha kwenye social media. Kwa hiyo mnaweza mkanifollow Sandra Chogo au Mama Blockchain TZ, napenda kujiita hivyo. Labda kuna swali, maana nisiwe naongea tu. Napenda iwe discussion zaidi kuliko mimi naongea tu.
Asante. Umeongelea kuhusu social media, digital footprints. Sasa kwa mfano mtu yani wewe sio mtu wa mtandao, kwa mfano hupost vitu, lakini kwenye every platform upo na una view. Hiyo pia inaweza ikaleta labda changamoto, kwa mfano ukiwa unafanya application. Maana kuna application moja niliona walikuwa wanataka uattach digital, yani uattach LinkedIn.
Link. Watach link, yeah.
Ehe, LinkedIn. Alafu sasa nikiangalia ni kwamba nilikuwa tayari nipo kwenye LinkedIn, lakini nilikuwa sijawahi kupost ila nimeupdate tu status. Kwa hiyo hiyo inaweza ika affect labda kwenye uchaguzi au selection yoyote.
Labda kwa kujibu swali lako, wanachotaka kukiona pale ni wewe ni nani, unaongeaga nini. Kwa hiyo kama hauposti chochote ni sawa sawa na yule ambaye hana page. Hata ubalozi, nadhani ubalozi wa Marekani wanakuomba social media links zako ili wajue wewe ni nani, unaongeaga nini. Kwa hiyo kama kazi yako ukiwa kwenye social media ni kutukana watu, ni kufanya nini, ni kusema watu vibaya, wanaona,
Hata kama umechukua other steps za application, umeshajaza detail, umefanya attachment, umefanya kila kitu, bado wana consider hiyo nanili social media.
wanaiconsider kwa sababu wanataka wajue wewe ni nani. Ingia kwenye social media link zangu alafu utaona, alafu jicompare na wewe. Alafu useme mfano inatokea nafasi ya kazi, watamchukua nani kwa kuangalia social media link? Jamani, tunaongelea mentorship, lakini kama ni wewe na wewe na akili zako na wasiwasi, kuna mahali utakwama. Okay, naanza kuelezea zaidi somo langu, na somo langu mimi linahusu mambo ya cryptocurrency na kadhalika. Hii picha nimeiweka hapa kuwaonyesha kinachoendelea. Huu ni mkutano ulifanyika Wizara ya Fedha, Ministry of Finance. Tulikuwa tunaongelea mambo ya digital asset, digital currency, ndio hizo hizo cryptocurrency, stable coin. Kwa hiyo this is our future, na wataalamu hawapo. Mimi nikiwaangalia nyie naona nyie ndio wataalamu. Naona kabisa kuna mmoja pale wenu atashika cryptocurrency, kuna mmoja atashika stable coin, kuna mmoja atashika ICO token na kadhalika. Mambo ni mengi, wataalamu hamna, alafu tunasema ajira hamna. Mimi nikiangalia hapo naziona ajira ni nyingi sana. Kwa hiyo leo mimi nilitakiwa nifundishe, actually stuff nitaongelea kwa kidogo tu mambo ya blockchain, artificial intelligence, cryptocurrency, stable coin nimeiongezea hapo, lakini natamani pia muendelee kujua what is central bank digital currency. Alafu kuna kitu kinaitwa EQ na IQ nitaviongelea huko mwisho, lakini na mtu wa afya ya akili yuko hapa na yeye ataendelea kuchangia, ni humu humu tunaongelea, kwa sababu haina maana wewe upate first class ufanye vizuri, ina maana hapo una IQ nzuri, alafu EQ iko vibaya. EQ ikiwa nzuri, IQ ikawa nzuri, wewe unaenda mbali. IQ ikiwa nzuri, EQ ikiwa mbaya, wewe utaishia mwisho wa siku kupotea. Labda nianze, mimi napenda tuongee. What is blockchain? Kwa mtu yote anayejua, anayeweza kujaribu, au kwenye haya maneno kati ya blockchain, artificial intelligence, cryptocurrency, central bank digital currency, nani anajua chochote kuhusu hichi kitu? Mfaume.
Yeah, blockchain ni fedha za mtandaoni ambazo huwezi kuzitouch. Kwa hiyo ni fedha ambazo zinatumika sana sasa hivi kwenye dunia ya leo. Kwa mfano kama nchi ambazo zimeendelea wana mpaka ATM, nafikiri kama South Africa wanayo. Kwa hiyo ni pesa ambayo inaingia katika nchi yako bila hata wewe kui authorize, lakini inakuwa imeshaingia na watu wanaifanyia kazi. Kwa hiyo changamoto ambayo inatokea ni kwamba kwa sisi wahasibu, kama unaweza ikatokea kwenye kampuni yako kwa unatumia blockchain, issue kwenye kuandaa financial statement utafanyaje? Hizo nazo ni changamoto, sababu kuna currency ambayo huwezi kuitouch kwa haraka, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo huo ni kwa ufupi.
Asante. Mwingine?
Kwa jina naitwa Isiaka Abi, ni mwanafunzi wa Tumaini, Bachelor of Accounting with Computing, third year.
Thank you.
Okay, so kwa mimi nilikuwa nataka nielezee about artificial intelligence.
Okay, asante.
Nikisema artificial intelligence ni ile ability of a machine to wanasema to think, learn and make decision like a human being. Yeah, asante.
Asante. Mwingine?
Asante, naitwa Retius Mkopi, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Bachelor in Accountants katika chuo cha uhasibu Arusha Dar Campus.
Okay.
Mimi naomba nielezee kuhusu emotional intelligence. Huu ni uvumilivu wa kihisia, maana yake kuyapokea magumu kama vile yanavyokuja, kuwa na ustahimilivu. Maana yake katika changamoto unabakia kuwa wewe, katika furaha unabakia kuwa wewe. Hiyo ndio maana ya emotional intelligence. Asante.
Yeye ameelezea kuhusu EQ, emotional intelligence, hisia zako. Ukikutana na changamoto, ni kwa namna gani unaweza ukastahimili. Umekutana na bosi ambaye kila ukifanya kazi appreciate kazi yako, anakupa stress. Je, hii stress unaihandle vipi? Inakuwaje wengine wanaweza wakahandle stress kwamba boss pamoja na kumstress, yani hajali, anaendelea na maisha yake. Lakini mwingine bosi akimstress hawezi kuendelea na kazi, anabaki analia. Hawa ni watu wawili wana emotional intelligence tofauti. Sasa ukishakuwa EQ yako, emotional intelligence yako haiko vizuri, hata hii mentorship tutakayoifanya hapa haina maana, kwa sababu wewe utalia siku nzima, kama unatakiwa kufunga hesabu hautafunga. Kwa hiyo hivi vitu ni vya muhimu sana. Wanasema watoto wa gari la njano ambao walikuwa wamezoea, kuna mtu ana smile pale. Watoto wa gari la njano ambao walikuwa wamezoea kuja kuchukuliwa getini, wanapelekwa shule, inabidi tuwafundishe sana emotional intelligence. Mimi nilitembea kutoka nyumbani mpaka shule, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Magumu niliyokuwa nakutana nayo kule njiani yamenifanya leo hii naweza kustahimili vitu vingi sana. Hata nyie mkikaa hapo mkinizomea, mimi nitacheka tu. Mwingine labda chochote unachotaka kuelezea hapo kuhusu cryptocurrency, blockchain, Bitcoin.
For starters, my name is Gaspar. I'm a third year student at Ardhi University taking accounts and finance. I'm going to give a brief trajectory on cryptocurrency. It's a digital currency that is based on cryptography security. Now, its implications, as in context of financial management, it's used as a speculatory instrument. It's like an investor can use such thing to hedge or speculate in the stock market and in one way or another to responsibly manage all the associated risks of investment. In terms of audit, that cryptocurrency has a deep, significant implication on verification and issues related to ownership, and the same Applies to tax, whereby the tax authorities, especially in our state context of Tanzania, TRA is mostly concerned with these issues of cryptocurrency. How does it operate? What are the tax obligations? Yes, that's all from there.
Asante. Do you have cryptocurrency in your syllabus, in your curriculum?
For us, we at university, we don't have those cryptocurrency curriculums or modules.
Yeah, nilitaka kuwaonyesha wengine kwamba umejiongeza. That's it. Okay. Kulikuwa kuna mkono pale juu? Yeah.
Kwa majina naitwa Stemil Robert, nachukua kozi ya Public Sector Accounting and Finance katika chuo Taasisi ya Uhasibu Tanzania Main Campus ya Dar es Salaam. Naongelea kuhusu Central Bank Digital Currency. Hii ni aina ya pesa ya kidijitali inayotolewa na kusimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Minsi inakuwa inatoka kwa mfumo wa kidijitali na sio cash.
Asante. Nimefurahi tuna knowledge za kutosha huku ndani. Asanteni kwa michango yenu wote mizuri. Sasa nitaomba nizidefine. Sasa what is blockchain? Wote mnajua internet ni kitu gani? Nikikwambia internet, nikakwambia email, nikakwambia Gmail. Manake ni kwamba nimeongelea internet kama platform, nikaongelea email ikiwa ni pamoja na Gmail, Hotmail, Yahoo, afu nikaongelea na Gmail moja. Ni sawasawa na kusema blockchain, Bitcoin na cryptocurrency. Kwa maana ya kwamba internet ni platform ambayo inaruhusu zile email kupita. Kwa hiyo na blockchain ndio hivyo hivyo, ni platform ambayo inaruhusu zile cryptocurrency, Bitcoin kupita. Tukiongelea email tunaongelea Gmail, Yahoo, Hotmail kwa pamoja. Tukiongelea cryptocurrency tunaongelea kule ndani kuna Bitcoin, kuna Ethereum, ziko nyingi. Bitcoin ndio cryptocurrency ya kwanza duniani. Sasa hizi Bitcoin na hizi cryptocurrency ikiwa ni pamoja na Bitcoin na hizi stablecoin zinafanya kazi kama fedha inavyofanya kazi. Tofauti zake tu ni kwamba fedha T-shillings zinatokea benki kuu, hizi stablecoin cryptocurrency ni private money, zinatengenezwa na wananchi. Hata Sandra anaweza akatengeneza cryptocurrency. Sasa kitendo cha kwamba hazitokei benki kuu, ndio maana benki kuu zote duniani zinaona hii cryptocurrency inaichanganya. Zinafanyaje? Tayari cryptocurrency kama alivyosema kuna mpaka ATM machine za cryptocurrency, lakini hazitokei benki kuu. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba zinaingilia utendaji kazi wa benki kuu kote duniani, na ndio maana ni discussion kubwa sana. Kwa hiyo hapo nimeshaelezea blockchain, cryptocurrency na stablecoin ni aina ya cryptocurrency, lakini iko pegged either na fiat currency, dollar, ama asset ama algorithm. Mimi nikiwa na stablecoin aina ya USD moja, kwa sababu hiyo USD iko pegged na dola, manake tayari nina dola moja. Central Bank Digital Currency kama alivyosema, baada ya ujio wa cryptocurrency, mabenki makuu yakaona tufanyeje? International Monetary Fund ikashauri benki kuu zote duniani zije na kitu kinaitwa Central Bank Digital Currency. Nitawaomba kama homework mwende mkagoogle kuhusu Central Bank Digital Currency. Unaweza pia ukaandika Central Bank Digital Currency ya Tanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tunajiuliza, ujio wa blockchain una affect vipi accounting? Mimi kama accountant natakiwa nijue nini kuhusiana na blockchain? Mimi kama auditor, mimi ni auditor, natakiwa nijue kuhusu nini natakiwa nijue nini kuhusiana na blockchain? Taxation. CAG aliwakilisha ripoti yake kwa rais. Mkiweza kuipata ile speech, lakini pia kama nina namba zenu naweza nikawatumia. Mtaona kwamba PPRA wanaohusika na mambo ya procurement Wamesema sasa hivi wanaanza kujipanga waanze kutumia blockchain. Lakini nina jarida hapa la TIRA, Tanzania Insurance Regulatory Authority, na wenyewe tayari wamesema kwenye mifumo yao wanaongeza mfumo wa blockchain. Kwa hiyo kwa sababu pia ya tatizo la muda, nitawaomba mwende mkaangalie blockchain labda and insurance, blockchain and the banking. Hii document inaelezea jinsi ambavyo TIRA, Tanzania Insurance Regulatory Authority, wataanza kutumia blockchain. Hivi hebu angalia, wewe unatafuta kazi, kwenye CV yako unaandika "I have extra knowledge of cryptocurrency, I have extra knowledge of blockchain." Hivi kwa nini wasikufikirie wewe kuliko yule ambaye tu ameandika ana first class, ana second class? Ina maana wewe unajiongeza, unafikiria, unatafiti kuna kitu gani kwenye ulimwengu wa ajira sasa hivi, unajiongeza. Mimi napendaga nikikutana na vijana wa field pale ofisini kwetu, waga nawaambiaga ukienda kwenye interview hakikisha ile interview unaigeuza, alafu wewe ndo unawafanyia interview. Unaigeuzaje? Wakishakuuliza uliza maswali, wewe mwambie na mimi nina swali, alafu unawauliza kuna ujio wa cryptocurrency, nyie benki yenu imejiandaa vipi na ujio wa cryptocurrency? Kuna uwezekano mkubwa na wale hawajui. Kwa hiyo ina maana umewageuzia interview, umewapa vitu ambao hawajui. Unadhani kitakachofuata ni nini? Tumchukue huyu kama mtaalamu wetu wa cryptocurrency. Kwa hiyo hebu jamani, hakikisha unajiequip na knowledge. Ukiingia kwenye interview, ile interview unaibadilisha, wewe ndo unaanza kuwa interview. Okay, tuje kwenye artificial intelligence. Ameongelea kwamba artificial intelligence ni mashine zinafanya kazi ya kufikiria badala yetu. Unaweza ukaniambia mashine hii inaweza ikafikiria accurately kiasi gani? Wakati wewe umelala, mashine inafanya kazi. Kwa nini mimi nikuajiri wewe na nisiweke mifumo ya artificial intelligence? Kwa maana hiyo ni kwamba sisi tunatakiwa tuelewe hizi teknolojia blockchain, artificial intelligence na nyingine za mapinduzi ya nne ya viwanda, alafu tujue mimi as an accountant, artificial intelligence itafanya mpaka hapa, mimi nitafanya kazi gani? Mfano ameongelea kuhusu decision making. Kwa hiyo artificial intelligence inatumia data, zile data zitatupa conclusion, lakini mwisho wa siku ile artificial intelligence haiwezi ikafanya decision. Kwa hiyo kutokana na yale majibu ambayo artificial intelligence imetupa, ina maana mimi na wewe tutatakiwa kufanya maamuzi. Sasa wewe umesoma tu mambo ya accounting na books of account, alafu artificial intelligence inakuja inaifanya. Mwisho wa siku wewe utakuwa na kazi gani? Ndio hapo ambapo tunasema kwamba hizi teknolojia za mapinduzi ya nne ya viwanda, wengi wanasema zinakuja kuchukua ajira za watu. Mimi nasema hazichukui ajira, ila ni wewe mwenyewe utafanya ukose ile ajira, kwa sababu zimekuja teknolojia mpya, wewe hutaki kujifunza, eventually utashindwa kufanya kazi. Wewe fikiria ambapo siku ambapo kompyuta hazikuwepo alafu zikaja, kuna wale masekretari waliojifunza kompyuta wakaendelea kufanya kazi, lakini kuna masekretari ambao hawakutaka kujifunza kompyuta, eventually ilivyokuja retrenchment wakaanza kuondolewa wale. Kwa hiyo ni wewe leo umesikia artificial intelligence, hujachukua hatua, eventually utasikia hapo hapo ulipoajiriwa leo wanaanza kuweka mifumo ya artificial intelligence ambayo ndio itakuwa inawafanyia kazi. Kitakachofuata ni wewe kupunguzwa kazi. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi ambacho graduates wanaweza akakosa ajira kwa sababu hivi vitu havifundishwi vyuoni. Kwa hiyo tutalia na hakuna ajira. Lakini pia kuna watu wanaofanya kazi, teknolojia hizi zitawakuta kazini, mifumo ile itawekwa artificial intelligence, alafu watafukuzwa kazi. Kwa hiyo kuna watu wanaenda kupunguzwa kazi kutokana na ujio wa hizi teknolojia, na kuna wengine wanaenda kukosa kazi kwa sababu hawajui hivi vitu. Yeah. Okay. Basi mimi niwaombe niishie hapo, lakini conclusion yangu ndio hiyo. Digital footprint nimeshaongelea. Your value is important. Sandra yuko hapa sio kwa sababu kapendeza. Mimi si nimependeza? Niko hapa kwa sababu ya kitu ambacho kiko kichwani kwangu. Ni wengi mmependeza, lakini hamjaletwa hapa mbele. Sio kwamba hamna kitu, a. Kwanza hamjaongea tukasikia mnajua nini. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia kwa kumalizia, naomba tujiequip na knowledge. Naomba tujiequip na knowledge. Asanteni sana.
Asante sana CPA Sandra. Naomba tumuongeze makofi jamani.